Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi umihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada ya watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nataka nikufungulie njia ambayo kwa wewe mwenye matatizo, wewe mwenye mikosi, wewe unahitaji nyota yako ipae, wewe unahitaji jina lako lijulikane, wewe unahitaji biashara yako izidi kuwa kubwa, wewe unahitaji ndoa itulie, maana kuna watu ndoa zao Tanzania ndio chumba cha mtihani, kila siku wao wanaumiza kichwa. Yaani kuna watu ambao anakuja pale kwambia, mwalimu, mimi bwana nilitaka kuolewa. Unamwambia sasa hivi hutaki. Ah, nipo kwenye ndoa. Yaani unamkuta mtu kavurugwa mpaka ile kujieleza hajui hiyo ndoa yake anaelezeaje. Au unamshangaa, kuna mtu mmoja nilikutana naye sehemu ananiambia, shehe bwana, mimi kweli nimeoa lakini mpaka sasa hivi sijui mke wangu mwenyewe ni wa aina gani. Nikamwambia wa aina gani wakati Mwenyezi Mungu ameumba jinsia mbili? Wewe unakusudia vipi? Mrefu, mweupe, mfupi? Hapana. Maana mimi kila siku antia mashaka yule mwanamke. Nikamwambia kivipi? Ah, aisee mwanamke yule bwana mtihani shehe. Usipopata kitu leo anaweza akakununia wiki mzima. Leo ukipata tu tayari, yani shida shida. Nikamwambia kuna wazee wanasema mwanaume tajiri. Wanaamini hivyo. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanalima mashamba makubwa, ili mradi mtoto wa watu akiweza akimweka pa nyumbani kwake atakuwa na uwezo wa kumlisha mwaka mzima kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini sisi ambao tunaikula kwa kutumia mipango ya mjini ama biashara, basi fanya hiyo biashara yako ima hima hima kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu upate chochote. Ndio maana watako wanaamini mwanaume ni tajiri. Kwa hiyo mradi umemchukua mtoto wa watu, pambana. Lakini yule mwanamke msumbufu hivi na vile, nataka nimwache ama hivi, shida. Lakini mwingine atakwambia ni changamoto ambazo anayotupitia, hata kuzisema itakuwa ni mtihani. Lakini sisi leo nataka niwafundisheni walimu wangu, wanafunzi wangu, wapenzi wangu, ndugu zangu katika imani na ndugu zangu katika Adam, njia ambayo ukiifanya, ukijipinda, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata kwenda mbali sana. Kuna mtu mmoja nataka nimtolee mfano. Huyu yeye alikuwa anafanya biashara, lakini hiyo biashara inaenda kwa grade. Unatoka labda assistance, unakuja kitu fulani, unaenda mpaka unakuwa manager. Unakuja nani, yaani kuna vihatua hatua wao wenyewe wanajua katika hiyo kazi zao, mpaka unakuja kuwa manager, unakuwa supervisor, unakuwa nani, unakuwa nani mpaka. Lakini cha ajabu huyo mtu alikuwa na mitihani mingi sana. Mara leo aumwe, mara leo ajikute ametaka kupanda afike labda supervisor, ameporomoka hata kutoka katika assistant supervisor akashuka. Yaani kila siku ni mazonge mazonge mazonge. Yaani kama uchawi anaamini yeye ndo anarogwa sana sana. Nikamwambia hii dua ambayo nataka nikufundisheni sote. Nikamwambia ukipambana na hii dua, hata wao ambao wanajiita mameneja watakuheshimu. Riziki yako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa nyingi, ama itaporomoka kwako kwa uwezo wake Allah mwenyewe, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka watu watakushangaa. Dua yenyewe ni Bismillahi Rahmani Rahim. Nimefundisha sana kuhusiana na bismillahi, lakini kwa upana wa bismillahi, kwa ukubwa wa bismillahi, hata tukasomeshana masomo 2000 hayatoshi. Ndio maana niwaambie ambao ukichukua baadhi ya kitabu kama Safina Nzito, mwisho mwisho kule utakuta ameelezwa mambo mengi sana kuhusiana na bismillah. Ukienda baadhi ya vitabu vingine utakuta mambo mengi sana yameelezea kuhusiana na bismillah. Na hata hakuna kitabu kinakuja huko kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kitapoisha, utakuja kuambizana, utakuja kuona mambo mazito sana ambayo yaliyofichwa ndani ya bismillah. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe aliitengeneza bismillah ikawa kubwa kuliko aya ya aina yoyote ambayo wewe unaijua. Ukitoa utukufu wa Ayatul Kursi, ila kuna haya ambayo Mwenyezi Mungu kafanya ziwe kubwa. Mimi nataka nikwambie bismillah ni aya kongwe, bismillah ni aya kubwa, kwa sababu tunapata mfano tangu Nabii Suleiman ameitumia, Nabii Muhammad ameitumia, Nabii Nuhu ameitumia, na baba yetu Adamu ameitumia katika riwaya nyingi sana tunafundisha. Sasa wewe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Nadua Online TV, sasa mimi nataka nikufundishe ambazo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ukiitumia hiyo aya utakwenda kujiona wewe mwenyewe mambo mengi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yamekwenda kubadilika. Vipi utakwenda usisoma ama utaisoma vipi? Basi utapopata uzu wako, Kaa sehemu ile kuwa tulivu na usome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 12,000. Kwa mtu mwingine sasa hivi kumwambia soma Bismillah mara 12,000, kwa upande wake kwenye kichwa chake tayari anaona hiyo ni nyingi. Kumbe masaa yako matatu ama manne tayari umeshaweza kuisoma na ukaweza kuimaliza. Soma mara ya kwanza mpaka 1001, utaisoma mara 12,000 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna mtu ambao wewe ulikuwa unamuogopa, hata kuogopa. Hata kama watu dunia mzima walikuwa wanakuchukia, ukatia nia Mwenyezi Mungu awajalie wakupende, watakupenda wote. Hata kama watu walikuwa wanakuongelea vibaya, basi watakuongelea vizuri. Hata kama riziki zako lilifungwa chini ya bahari na majini na watu na watu aina gani, hata kama walitumia tarasimu gani, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa muujiza wa hii aya watakuita kwenda kufunguka. Watu wengi sana wameitumia miujiza Bismillahir Rahmanir Rahim 12,000. Kuna shekhe mmoja anasema mimi nikiambiwa na kesi mtu kuna kitu chake kimeibiwa, basi nilikuwa nasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 12,000. Nimepewa kesi mtu anataka nyumba yake iuzwe ama gari lake liuzwe, basi mimi nilikuwa nasoma Bismillahir Rahmanir mara 12,000. Anasema sasa mimi nikiwa nimeisoma Bismillah mara 12,000, nikitoka pale najikuta nimeshiba. Yaani mtu anakaa yupo kwenye kisomo anasema mimi nilikuwa kama najisikia mchovu ama nina njaa, basi nikisoma Bismillahir Rahmanir Rahim 12,000 najikuta nimekuwa na amani, nimekuwa nimeshiba, tena najishangaa nimekuwa na power kubwa. Hiyo ni utukufu wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenye shida ya aina yoyote katika jambo lake la kheri ama la shari, atafute muda aliyekuwa sahihi na asome Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuna watu leo watoto wake wamesoma vizuri lakini hawana kazi. Kuna watu leo wana biashara nzuri lakini biashara yao inazidi kuporomoka, inazidi kuja chini, inazidi kuangamia na mambo mengine mbalimbali ambao wewe ukielekezwa huwezi kunaniu. Tafuta ubani wako kandari, ubani zukura, ubani maka, uchanganyishe kwa pamoja, ifanye hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiweza ifanye siku ya Jumapili, ukiweza ifanye siku ya Jumatatu, Jumatano, ama ifanye siku ya Alhamisi ama Ijumaa. Usifanye tu siku ya Jumanne ama Jumamosi, itakusumbua. Lakini kama utasoma Jumamosi, isome kuanzia saa 10 ama saa 9 kwenda saa 12. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, omba jambo lako lolote la kheri, Mungu atakwenda kukufungulia. Kwa hiyo unahitaji ndoa, unahitaji kazi, unahitaji cheo kazini, unahitaji watu wakupende, unahitaji kumrudisha aliyekuibia, unahitaji hivi, unahitaji vile. Una uwezo ukafanya jambo lako lolote na likaenda kwa vizuri. Mimi Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Usikose kujiunga katika group langu la WhatsApp, lakini zawadi kwa wale ambao wanaipenda vitabu vya kwenda kujifundisha, kujiongezea elimu mbalimbali, basi pata vitabu vya Mwalimu Libuka kwa 150,000 utapata vitabu 8 kama ofa, lakini kimoja 30,000. Kwa kujiunga katika group langu la WhatsApp utatuma mchango wa usajili tu siku ya kwanza. Baada ya kutuma neno niunge, utapata message ya maelezo, utakwenda kujiunga kule na ukapata masomo aina mbalimbali. Una swali, una shida, una mtihani, unahitaji ushauri, una maoni, una aina yoyote ile ya kuzungumza na mimi, namba zangu za simu 0655955594. Na hivi vitabu vinapatikana Dar es Salaam, Mbagala Zakhem, lakini kwa wale ambao walikuwa mikoani unaweza kutumia kwenye mabasi, wapo Zanzibar, kule Unguja, sijui wapo Pemba, unaweza kutumiwa. Lakini kwa wale wapo wa Kenya, Tahmidi tunawawekea. Kwa wale ambao wapo wapi wapi ambao kama basi inapatikana unaweza ukawekewa. Lakini kwa nyinyi ambao mlikuwa mbali na zaidi, ama hata ulikuwa hapo Tanzania, unaweza ukavipata kwa vitabu kwa njia ya PDF kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ili na wewe na mimi tuweze kupata yale mengine zaidi na zaidi, kwa sababu ukisoma tu Mwenyezi Mungu anakujalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kutoka kwa kwenda kufanya kutafuta elimu anasemewa dhambi zake kabla hajafika. Ina maana wewe kutoka kwako kuja kufuata vitabu ili upate elimu mbalimbali, Mwenyezi Mungu atakusamehe na Mwenyezi Mungu atakutia baraka. Na mimi ambao niliandika, Mwenyezi Mungu atanisamehe kwa kile ambacho nilichokikosea kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, lakini atatia baraka. Niwatakie masomo mema na niwaambie Bismillahirrahmanirrahim, una uwezo ukabadilisha maisha yako leo ama kesho kwa kusema tu sasa hivi nataka nifanye, na wala usilalamike kusema mimi nitafanya mara 12,000 kweli itakuwa. Ni bora ufanye hata kama mzito, ufanye hata kutwa mzima, lakini baada ya kesho kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akakusaidia na mambo yako yakawa mazuri. Sawa sawa, kuliko kuhangaika na kila siku unapata mateso, unapata shida, umefukuzwa kazi, unashangaa hujui hata njia gani uweze kujirudisha. Kumbe ungefanya hivi tu ungepata. Mimi niwaambie na niwatakie sana masomo mema, lakini fuatilia masomo mengine na walimu wengine nyumbani, wapi utaweza kwenda kujiona umepata elimu nyingi zaidi. Amin, amin, amin ya rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.